Kabisa tungeanza na Mungu. Kila mtu utakazia kwa imani yako, ila naomba nitaomba kwa sababu mnakuaga na mawazo maswali tunaweza tukafarakana mwishoni, bora tutangulize nguvu na ulinzi, sawa?
Eh, uli
Uombe. Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema hiyo uliyotupa. Tunaweka place hii mikononi mwako na utupe kibali katika yote tukiomba na kushukuru, amen.
Amen.
Sawa. Sasa ndugu zangu, habari za sasa hivi Watanzania wote ambao mnatutazama muda huu. Sisi siku ya leo kama Waisa ambao ni waandaaji wa Waisa Comedy Show, mimi na ndugu yangu Kipotoshi tuko mbele yenu siku ya leo kwa ajili ya kuwakaribisha kwenye show yetu ambayo inafahamika kama Double Impact itakayofanyika pale Millennium Tower tarehe 19 mwezi huu wa kwanza, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kulileta hili na kulitolea ufafanuzi.
Ndio kabisa.
Ndugu yangu Kipotoshi, karibu wasalimie wa Tanzania.
Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari, mbona mwitikii?
Huwa hawajibugi.
Ah,
Yeah, hawajibu, tumeshazoea, ndio maana nilianza moja kwa moja.
ya tuna jambo letu kubwa sana tarehe 19 Ijumaa hii tunafanya bonge moja la show la stand up comedy inaitwa Waisa.
Yeah.
Ni show ambayo tumejiandaa, kutakuwa na surprise mbalimbali ya, lakini sura ambazo zitaonekana zaidi ni hizi hapa mbele, mimi na Eliud hapa, na kuvaa hizi kofia ninamsupport ndugu yangu, suti yake imefanya makubwa sana mwaka 2023 kuingia 2024.
Yes. Yeah. Kweli kabisa.
Ya, kwa hiyo lengo kubwa sana ni event yetu ambayo tutaifanya tarehe 19.
Yeah.
Yes.
Sawa. Kitu kingine cha msingi sana ambacho tulikuwa tunataka tuzungumze ni tunatamani sana kuona, kwanza tushukuru kwa namna ambavyo mmetusapoti. Hii ni msimu wa pili sasa hivi tunafanya Waisa. Ya kwanza ilikuwa na mapokezi makubwa, lakini sasa hivi tunashukuru kwa namna ambavyo mmetupokea na ambavyo mnazidi kuendelea kununua tiketi. Hilo tunasema tuseme asante sana, bila kuisahau serikali yetu sikivu.
Yeah, awamu ya sita.
Hilo tulisahau, tungeanzia mwanzoni kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu imetoa nafasi kwa vijana tunaweza kufanya shughuli kama hizi. Lakini pia tuseme, hebu sema wewe lile lingine tuliojadili. Zungumza, waambie watu kuhusiana na kuuza tiketi na vitu vingine.
Okay, sawa. Na kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza tiketi zinapatikana wapi? Ziko Sinza Moli kwa simu kitaa na zingine tuko nazo hapa.
Na zingine tunazo. Yes.
Tunafanya delivery kuanzia tiketi 5 kwenda mbele, lakini pia zingine zinapatikana Makumbusho Plaza pale jengo kwa Niwaeli Fashion.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo msisitizo wetu mkubwa ni watu kuja pale.
Yeah.
Na hizi ni platform mbili zimeungana. Huyu anafanya kazi kampuni lingine, mimi nafanya kazi kampuni lingine. Kuna watu ambao wanahisi pengine tumejiengua kwenye hizo platform zetu. Hapana, tupo. Lengo tu ni kujaribu kuonesha kuwapa nafasi na watu wengine sisi ambao hawapati nafasi kwenye platform zao. Kwa hiyo tutakuwa wachekeshaji wengi sana, hatutakuwa sisi tu, watakuwepo kutoka Cheka Tu, kutoka Watu Baki, platform zote ambazo zinafahamika na wengine wanatoka mikoani. Kwa hiyo Morogoro.
Morogoro.
Kwa hiyo lengo pia ni kuibua vipaji vingine na kutengeneza jukwaa lingine, kwa sababu wachekeshaji ni wengi sana, lakini platform ni chache.
Yes.
Yes.
Yeah. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sasa kwa maswali. In case kuna lolote na dukuduku.
Labda mtu anza kujua Waisa ni nini?
Okay. Hebu lieleze.
Okay, Waisa iko na tafsiri mbili, yani iko na maana mbili, tumefupisha tu. Kirefu cha Waisa kwanza ni watu imara sana.
Watu
Imara sana. Ya, lakini pia unaweza ukatafsiri nyingine ni Wanaisraeli safarini.
Safarini.
Hii ni safari ndefu sana ya stand up comedy tunajaribu kuitengeneza. Kwa hiyo unaweza ukaichukua maana ambayo utaipenda hapo.
Yes.
Watu imara sana kwa sababu sisi ni vijana ambao tunapambana. Tuko wengi. Kwa hiyo ili shughuli iende mbele lazima uwe imara sana, usiwe mzembe mzembe.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hata madogo ambao wanakuja huku kwetu au vijana ambao tuko nao huku ni watu ambao tunapambana. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuita Waisa. Ingawa kuna watu wanaitafsiri tofauti, lakini maana yake ni hiyo, watu imara sana au Wanaisraeli safarini.
Ni au Wanaisraeli safarini.
Lakini mtu mwingine anaweza kahisi kwamba labda mna Waisa tunafahamu ni watu ambao wanatoka Mbeya, Wanyakyusa, si ndio? Maana tunasema Mwaisa, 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 Mwaisa. Lakini ukisema mtu Waisa anaweza kahisi labda ni watu ambao ni fame ya watu kutoka Mbeya.
wengi.
Yeah.
Mnaiwekaje hiyo pia?
Hapana. Ni sawa na sasa hivi ambavyo ukienda Chuga mtu akikuita chalii. Kwa hiyo wakija machalii haimaanishi ni mashikaji ya Arusha yote yamekusanyikana. Ndio maana hata sisi kuna wanetu wa Arusha wanaweza kutoa chalii ni aje. Kwa hiyo Waisa sio kwamba imebeba tu kwa ajili ya watu wa Mbeya. Ndio maana sisi tumetoa maana yetu kwamba ni wana Israeli safarini. Kwa hiyo haibebi tu kwamba ni kwa ajili ya watu wa Mbeya au ni kwa ajili tu ya Wanyakyusa, hapana.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yani tunajua tuko kwenye hii safari, ndio maana tukaongeza maana nyingine kwamba ni watu imara sana. Tunajua safari ya Israeli haikuwa nyepesi. Kuna huko mbele tutakutana na bahari, lakini inabidi tupasue. Kuna watu watatuuzi, tutawanywesha majivu. Yani kutakuwa na hali fulani ya kupambana hadi tufike nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ya wapi? Kwenye mafanikio.
Na ingekuwa ni platform ya hiyo inayoeleweka kama ni Wanyakyusa, manake tungekuwa na hapa mashavu Wanyakyusa tu.
Yes.
Lakini pale unaona na hisi hata hii show performer Wanyakyusa pengine wanaweza kawa wawili tu, lakini wengine wote 10 na hao ni makabila mengine tu.
Okay, sawa. Tunaonaga kwenye event nyingi huwa kuna dress code, sawa. Na nyinyi katika kuelekea Double Impact tumeona mara nyingi dress code yenu imekuwa ni hii ambayo pia mara nyingi mnavaa. Tutegemee pia official dress code kuelekea Double Impact itakuwa ni njano. Mara nyingi tumemuona Eliud akiwa anatupia vitu vya njano sana sana. Tumeona pia hata wewe Kipotoshi leo umevaa kitu cha njano hapo juu.
Watu wasio kasema mambo ya Yanga.
Hapana.
Dress code ya siku hiyo.
Au watu wanashabikia Yanga.
Hamna. Hamna. Tuna nili ni waba wa nguo tu, ndio maana tukaamua tutumie nguo moja kwenye place mbalimbali, yani kwenye interview mbalimbali.
Yeah.
Lakini kwenye show kila mtu atavaa nguo yake.
Watu wakihusisha na mambo ya mipira labda.
Hapa watakuwa tu wamejitakia wao. Lakini sidhani kama hii nguo inaweza kuwa official.
Hivi Yanga wanavaa makoti sasa au wanavaa suti?
Yanga wanavaa makochi na makoti.
Itakuwa ni jambo la ajabu.
Wanavaa njano.
Wanavaa njano lakini sio suti. Sawa. Kwa hiyo sio swala la timu wala sio nini, ni kwamba tu tunaangalia mwili. Kama una mwili wa nguo ndio unaweza ukawa unavaa njano. Sababu njano huwezi kuvaa kila mtu. Ndio maana huwezi kumkuta mtu mwembamba. Lakini mimi zinanikaa vizuri. Sijajua we mwenzangu kwa upande wako. Kwa hiyo sisi kuhusu dress code hatuna official, tunachotaka tu mpendeze. Tunarudia tena wadada, mule kuna malumalu, msivae raba, kuna teleza. Hili ndo nilikuwa nataka nisisitize. Kwa hiyo pendeza, vaa vizuri, njoo kwenye Waisa. Hakuna special code, ila sisi tutapendeza zaidi yenu.
Yeah, kwa sababu ndo jambo letu.
Okay, Kipotoshi na Eliud ni wachekeshaji ambao kweli kwa Tanzania sasa hivi wameshatengeneza fanbase yao.
Yes.
Naomba nitoe koti maana nitakufa.
Vua tu, vua koti.
Na watu wengi wanafahamu Shina lenu ilikuwa ni Cheka Tu, si ndio?
Tayari content tumepata. Yeah.
Na mna washikaji wengi Cheka Tu pamoja na watu baki.
Ndio.
Kwa nini iwe Eliud na Kipotoshi? Nahisi mna nini cha special? Au kwa sababu wote mmetoka kusini?
Hapana. Hii ingeweza kukua, yani hata wanaweza wakatokea wengine wakaanzisha kitu kama hiki, itakuwa sawa tu, haihusiani na kutokea wote kusini, isipokuwa unacheza step na mtu ambaye anacheza kama wewe. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu katika kuwa karibu, kuwa marafiki, tuliwaza jambo tukaona tunaweza kufanya kwa pamoja, kwa sababu wote tunaona kwamba hiki kitu tunaweza pia kukifanya. Ni kundi la kwanza, lakini kama kuna wengine pia watakuja wataweka combination yao, nao jambo lao tutalisapoti, kwa sababu nia yetu ni hii tasnia ya comedy iende mbele zaidi na ikue. Kwa hiyo sio issue tu ya kwamba mtengeneze kikabila, hapana, kwa sababu hata mimi na huyu kama vingekuwa havifanikiwi tungekuwa tulisha kila mtu anafanya mambo yake. Au nakosea jirani?
Ni kweli. Kwa sababu sio sisi tu, mzee Shayo Max ana show yake anafanya.
Swahili, yeah.
Lakini Tex Dula na Obama wana show yao wanafanya, ingawa wanafanyia Dodoma.
Yes.
Hawafanyii Dar. Na Kiredio ana event yake. Kwa hiyo tukiendelea kufanya hivi wengi wengi na wengine watapata moyo pia.
Yes.
Yes.
Sawa. Tumeangalia katika show nyingi, hata Cheka Tu ilikuwa wakiandaa show lazima waseme na msanii atakuja kuperform. Na sio kitu kibaya.
Yes.
Kwa sababu wasanii wana nguvu na wanavuta watu wengi sana kuja kwenye show zao.
Yes.
Labda katika show yenu tutaona performance, kwa sababu sidhani nyinyi mnaweza mkasimama kwa masaa yote, labda masaa mangapi sijui. Tutakuwa na performance za wasanii, na kama watakuwepo labda ni wasanii gani ambao watakuja kuwasupport.
Okay. Kwenye issue ya wasanii tutakuwa na performance ya wasanii wawili, ambaye mmoja ni mtu wa hip hop, lakini mwingine huyu atamtambulisha ndugu yangu. Na hiyo show tumesema ni Waisa, ni Double Impact. Mimi na Kipotoshi ndo main, lakini pia tume include comedian wengine. Wapo kwa kama saba fulani, wanafika saba, si ndio?
Wako
Almost, wako nane au ni comedian wengine, kwa sababu nia yetu ni kwamba lisiwe tu jambo letu, lakini tuwe tunatoa nafasi kwa watu wengine, kwa sababu kusubiri show mwisho wa mwezi kama hii imetokea hivi. Kwa hiyo kuna comedian wengine pia watakuwepo, hatutakuwa peke yetu. Yeah.
Swala wasanii taja.
Okay, msanii atakuwepo mmoja ambaye ataimba, anaimba nyimbo za Injili, Obi Alpha.
Yeah.
Atakuwepo pale siku hiyo. Lakini kuna kijana anaitwa Michael Michano, yeye anafanya freestyle lakini pia anafanya hip hop, kwa hiyo naye atakuwepo kwa ajili ya kuchangamsha tu game. Lakini pia Nyoli Piano atakuja hapo pale pia kuchangamsha kwa ajili ya kucheza kidogo ili watu waweze kuenjoy. Maana yake uwezo ukacheka masaa yote hayo. Unajua unachoka, kucheka pia mtu unaweza ukachoka.
Yeah.
Kwa kuna muda tuna refresh kidogo mind, watu wanyoshe, wafanye na nili. Kuna break itatokea hapo.
Ya hizo burudani zingine. Kwa hiyo performer ni ndefu sana, na nini list ni ndefu sana.
Yeah.
Hii list watakuwepo.
Mna udhamini wote kwa Fred Vunjabei? Naonaga mara nyingi sana kila katika show yako sasa Watu Baki Kipotoshi lazima tuone Fred Vunjabei, na watu wengi wanazungumza ni kama ana share pale. Sasa hebu tuambie bwana, ukaribu wako ukoje na ana share yoyote Watu Baki hapo au kwenye issue yenu yoyote?
Watu Baki hana share na Watu Baki hana share yoyote. Sema napenda tu comedy. Ndio maana anakuja kule, lakini pia upande wa Waisa pia hana share yoyote. Ila ni mtu ambaye anatusupport. Yeah.
Yes, na kuliweka hilo sawa, ametusupport na hili, si ndio? Haja sponsor show.
Watu hawajasikia nilivyouliza, labda unaweza kutaja jina lake ili watu wajue unamzungumzia nani.
Okay.
Taje tajiri yako.
Ulikuwa unamzungumzia Vunja Bei kwamba inasemekana kwamba ana share Watu Baki. Hapana, kule hana share, ni mtu ambaye anakuja tu kwenye show. Labda kama kina Kisoli amenificha.
Yeah.
Lakini hana share yoyote. Ni mtu ambaye anakuja kusupport, na katika jambo letu hili pia ametusupport.
Yeah.
Kuanzia mavazi tuliyovaa yote haya tulienda kuchukua nguo pale, lakini sio hizo kofia na hii na nili.
Yes.
Ila asilimia kubwa nguo tunachukua pale dukani kwake.
Na ulipozungumzia habari ya Vunja Bei, naomba pia tutumie nafasi hii kuwashukuru, tuseme tu asante kwa vijana asilimia kubwa ambao hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo sana. Sisi show yetu asilimia kubwa wamesponsor watu ambao ni mayanki, yani rika yetu kabisa, kwa love yao kabisa.
Wengine tumewazidi mpaka umri.
Yani wengine tumewazidi hata umri, ni aibu naenda kuomba hela kwa mtoto, lakini kwa sababu ni nyakati tu ambazo tunapitia imetulazimu tuwashukuru. Naomba tuwashukuru tena kwa uwazi kabisa. Tuwashukuru mtu kama Simkitaa, ni mdogo kiumri hata kwa Kipotoshi, yeah, lakini ametusapoti. Tunaona watu kama Dream Cosmetic wametusapoti, watu kama Lapex, watu kama nani Ikea, suti yangu.
Suti yangu.
Hawa ni mablaza ambao ni rika yetu kabisa, tunawaita blaza. Ni vijana ambao ni rika yetu kabisa, wametusupport. Lakini pia tunawashukuru media zote ikiwemo Rock TV ambao wao watakava event pale ukumbini, na nyinyi wote ambao mmekuja hapa.
Mima. Yeah.
Yes, tunawashukuru sana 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 kwa ukubwa mno, kwa sababu tungeweza tukakwama bila nyinyi.
Yes.
Yes. Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Naona huyu ameamua kufunga kabisa.
Au kuna
Sawa, naomba nimalizie hapo. Sorry. Kipotoshi, wewe una wadau wengi sana, mara nyingi tunakuona na kuonaga unawataja hata pia kwenye show zako nini, watu kama Mheshimiwa Nikki wa Pili mtu wako, najua kwenye gari lako vile unakaaga pembeni unapiga hadi kishoka.
Yeah. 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 Nakula mpaka kwake.
Lakini pia yes, yeah.
Yeah, anafanya mambo
Yeah.
Lakini pia watu kama mtu kama Frank Knows na nini, labda pengine kuna support yoyote ambayo pia umepata kutoka kwa Mheshimiwa Nikki wa Pili?
mengi.
Yeah, Nikki wa Pili ametusupport kwa upande wake. Kuna tiketi kachukua nyingi, lakini pia ni mtu ambaye tunamtegemea sana kwenye mambo mengi.
Yes.
Tukikwama, unajua tunaanzisha hii, tunaweza tukapita sehemu kumbe haikustahili, yeye anatusaidia. Lakini Frank Nozi na Vunja Bei na watafuta sana, hawapo, wako China. Ingawa Fred amesema anarudi tarehe 19 hiyo hiyo, lakini alitutuma. Frank Nozi ndio sijampata hewani, ile ngano nimemshirikisha hili jambo. Kwa hiyo watu wote ambao niko nao karibu tumewashirikisha, ya, na wametisha.
Yeah. Kuna mtu ambaye jamani ametupa vitu, lazima tumshukuru for free kabisa, watu kama B-Max Entertainment ambao watakuwa wanafanya masuala mazima ya stage na sound na kila kitu mle ndani.
Yes.
Tunawashukuru sana. Kwa hiyo tumeona tuyaseme haya peupe ili kesho na kesho kutwa asije akatokea mtu anaambia kwamba madogo msiwaone hivyo nimewainua. Hapana, hawajatuinua. Tumewaomba support na wametupa, na tumewamention hapa. Tuna appreciate sana kile ambacho wamefanya kwetu sisi vijana. Tunaamini vijana wengi wana vitu wanahitaji msaada wa namna hii. Kwa hiyo tuwashukuru sana media, tumewaamsha asubuhi. Mngeweza muda huu muwe mnakaa mnaangalia series, lakini mkasema hapana, tuje kwa ajili ya vijana wenzetu. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana. Japo kulitokea vurugu mwanzoni, lakini
Kuelekea kwenye show yenu, mnamhakikishia nini wakazi kwamba mnaenda kufanya mapinduzi ya upande wa uchekeshaji? Mmekuwa akiwataka sana kwamba Tanzania uchekeshaji sio kivile, yani hamfanyi vizuri kihivyo. Mnamhakikishia nini wakazi kwamba bana kuelekea Double Impact tunaenda kufanya maajabu?
yeah. Jambo zuri ni kwamba kwanza Wakazi atakuwepo ye mwenyewe na tumemtumia poster, tulisahau hilo katika tulivyokuwa tunataja wasanii watakuwepo.
Yeah, tulisahau hilo.
Wakazi pia atakuwepo kwa ajili ya kuja kutusapoti wadogo zake. Tumshukuru, amekuwa mwingi wa kushinda Marekani, kwa hiyo mambo mengi hayafahamu. Tutapambana tumuelezee kwa ukaribu ili aweze kujua ni kwa nini alisema avichekeshe, kwa sababu labda yuko nchi sana za nje, lakini tunataka aje, ana mawazo mazuri ya kujenga, lakini akija akiona tukiwa tuna perform, kama kuna kitu anaweza kutusaidia kimawazo, baada ya pale atatusaidia. Na pia amesaidia hata watu wengine wamejua kama kuna comedy, si ndio? Kwa hiyo Wakazi asilaumiwe ila asemwe.
Kwa sababu alijichanganya. Yeah.
Kwani mlipokutana naye mliongea nini?
Tulizungumza naye mengi, mwambie ulivyomwambia vile kwa ukali vile vile.
Yeah, Yeah. Tulikuwa tunajaribu kumuelewesha kwamba kuna majukwaa yako mengi. Yeye ile kwa kauli yake tulimwambia siku hiyo kwamba alikurupuka. Kwa hiyo tukamuelewesha kwamba bwana, kuna majukwaa yako haya na haya, jitahidi kuhudhuria show zetu. Kwa sababu alichokiongea siku ile alisema kwamba yeye aliangalia performer wawili tu, baada ya hapo Wakazi kwenye TV yake kubwa. Alisema na TV kubwa.
Yeah.
Ametoka juzi Marekani na mafua.
Yeah.
Sasa alisema ameangalia watu wawili akaona wachekesha, kazima TV.
Yeah.
Akaenda ku tweet. Sasa baadaye kuna washikaji zake kwa anamwambia au kwenye comment wanamwambia bwana, ulikosea, kuna watu walikuja mbeleni kule walichekesha. Kwa hiyo yeye alihukumu watu wawili,
Watu wengi kwa makosa ya watu wawili.
alihukumu watu wengi kwa makosa ya watu wawili ambao yeye hawajamchekesha.
Sio makosa.
Na hatudhani kama ni makosa.
Na sio makosa.
Kwa hiyo tukamuelewesha pale, akakubali, ingawa alikuwa kama anakubali kinyonge kwa sababu alikosea.
Ametoka Marekani.
Sasa aibu iliyokuwa imempata pale pengine ni kwamba alikuwa hataki kukosolewa na watu kama sisi ambao tumetoka Mbeya, yeye ametoka Marekani. Yaani ni kama yani loko unamkosoa international.
Yeah.
Ya, kwa hiyo alikubali kwa kinyonge. Tulipotoka nje pale off mic ndo akawa anasema ah, kweli nilikosea. Lakini hivi akubaliki yule nanili wa kazi.
Lakini ni mmoja kati ya watu wa muhimu sana kwenye hili taifa.
Yeah.
Wakazi ndo wanatuonesha kwamba ubinadamu kazi na hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kwa sababu yeye kila sehemu anaweza akaliona pungufu na akalisema. Tunahitaji pia watu kama Wakazi. Lakini sasa unapokuwa na nafasi kama Wakazi hutakiwi kukurupuka kwa sababu kauli yako inaweza ikaponza au ikainua.
Nanili kaka tunamkumbusha kwenye show.
Huyo pigie.
Kaka Wakazi.
Wakazi.
Ndaga ndaga anakusalimia kwenye kiusi.
Ugonile kaka.
Oh, piga la speaker yeye na
Simu yake mbovu.
Ni simu.
Brother, tuko live hapa tunafanya place, tukawa tunawaambia waandishi kwamba kaka atakuwepo kesho Ijumaa.
Ijumaa nitakuja.
Sawa sawa. Karibu sana kaka.
Haina shida, nitakuja, mnichekeshe sasa, sio mfanye mtani.
Unaona?
Ah, tutakuchekesha.
Tutakuchekesha na tutakusema. Tutamchekesha na tutamsema pia.
Eh.
Yeah. Anaomba kwamba tumchekeshe tusiwe tukafanya utani. Kwa hiyo kama unavyoona tuna namba yake Wakazi.
Naam?
Mkinisema sana nawapiga.
Ah, sasa tutakusema kidogo kaka. Watu wa Marekani hawana hasira.
Muulize Marekani mayo nani naliana?
Ah, asante.
Ni Marekani kushoto. Sasa kwa hiyo unaona kama hivi Wakazi tuna namba yake, tunawasiliana naye.
Ni rafiki yetu sasa hivi.
Ni rafiki yetu. Kwa hiyo alitukosoa lakini alikuwa kwa nia ya kutengeneza, ila alikosea timing. Alikimbilia Twitter. Okay.
Hampendi kukosolewa kwani?
Tunapenda ila uwe na hoja.
Sana.
Yaani usitulaumu kwa sababu wakati mwingine nyewe mnakuja kwenye comedy, huwezi kucheka kila kitu. Kwa hiyo usilaumu labda wewe kuto kucheka kwa sababu kuna wengine walicheka kile ambacho hakija kuchekesha wewe. Kwa hiyo sisi hatuwezi kubezi na maisha yako yote. Kuna kitu sisi tunaweza tukaongelea kuhusu mahusiano, kumbe na wewe umetoka kuachika. Hilo wewe halitakuchekesha, lakini kuna watu watacheka. Kwa hiyo sio kila kitu kitakuwa upande wako.
Kwa nini mmereact sana kwa Wakazi?
Kwa hiyo
Msingechukulia poa.
kwa nafasi yake kama Wakazi, Wakazi ni kioo cha jamii, kauli zake zinasikilizwa. Huu ni utamaduni mpya kama alivyosema. Kauli ya Wakazi kwa mfano ingesema, jamani, nimewaona wachekeshaji wanafanya, ila kuna kitu tukiongeza hao watakuwa noma. Naomba nionane na comedian niwashauri vitu ambavyo nimeviona. Nafikiri hiyo kauli ingeleta impact sana kwetu kuliko alivyoenda. Yaani alichoenda kusema ni kama amewaambia wazazi huu ni uhuni sasa, amewaaminisha. Si unajua hamna kinachofanyika. Kwa kama kulikuwa na mteja mpya alitaka kuja, kauli yake tu ilikuwa inatosha kumrudisha.
Nini aliwashauri?
Alitushauri hivyo kwamba kuna alituambia yani kwamba comedy ni lifestyle, yani ni maisha ya ukweli. Unatakiwa yani anazijua hadi aina za comedy. Kwa hiyo yani alitujenga kusema, ndio maana umeona hapa nimesema wazi.
Aliwashauri nini?
Alitushauri kwamba yani comedy ni yale maisha yako. Akasema kuna comedy za aina tofauti, si ndio?
Yeah.
Akasema kuna watu anaweza akaja akaongelea maisha yake tu mkafurahi. Kuna mtu anaweza akaja akatania familia yake akazungumza.
Akatania familia yake
Kwa hiyo vyote tunavyovifanya anavijua, isipokuwa hakukutana na alichokuwa anatarajia.
Nahisi nyinyi mnakosea kwenye uwasilishaji.
Kwa Wakazi sasa, kwa mujibu wa Wakazi.
kwa Wakazi lakini.
Ah.
Yeah.
Yeah, lakini sisi tuko vizuri.
Sisi tuko vizuri, hatuna shida.
Sawa, chochote labda cha kumalizana ndio. Niki ulikuwa unataka kuuliza kitu? Shamaliza?
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo cha kumalizia.
Sijui kama umeshaulizwa, sorry kwa sababu nimechelewa kidogo.
Yeah.
Kuna tunafahamu nyinyi mko kwenye Cheka Tu, lakini pia kufanya mmoja mmoja kijana alianza kufanya kufanya ingine lakini kijana alianza Cheka Tu Master ya kwake na akapiga hapa da sapota kwa wingi kwamba anaweza kujaza na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Cheka Tu imewapa room ya kufanya mtu kivyake, kwa maana kwamba yenyewe imeona inashindwa kwenda pamoja sasa hivi, ama mtaendelea kubaki kuwa Cheka Tu lakini mtakuwa mnafanya kama yuko solo ama vipi?
Mm. Yes.
Yani tuweke sawa sasa hivi Maana tunakuja kusikia mwingine naye either alikuwa Cheka Tu, alikuwa wapi na akafanya.
Yeah.
Yes. Na hii kwenu ni mpya, labda itakuwa sio
Nafikiri kwa mimi na huyu tutakuwa tunakutana kwenye Waisa tu, lakini kuhusu ofisi mimi ni Cheka Tu, yeye ni Watu Baki. Na hili jambo sidhani kama linaweza kupingwa na ofisi yoyote kati ya ofisi zetu, kwa sababu nia ni tunaenda kupresent kile kile ambacho ina present ofisi yetu, ila kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nafikiri kama kuna mtu anaweza kufanya kama sisi, zifanyike tu, na wakituita sisi tutaenda kuperform huko, kwa sababu wachekaji ni wengi kuliko wachekeshaji. Kwa hiyo sidhani kama tunazuiwa au linaweza likawa au kuna lolote nimekosea hapo kaka?
Amna, na mfano mzuri tutakuwa kama Miradi hivi hivi.
Yeah.
Kwamba ana Miradi lakini bado yuko Clouds.
Oh, Clouds, yeah.
Ni sisi vile vile, hatuondoki.
Hatuondoki, yeah.
Yeah.
Na support the part kwa sababu Koi ana support hiki na kule Watu Baki wana support hiki.
Yeah.
Nimeona Koi aliposti na
Yeah. Na hata kama wakitusaidia kwenye maombi pia, na wanakuepogi kwenye show zetu, jambo zuri. Huwa wanakuja na huwa tunawapa taarifa kwamba bro tunafanya show, kwa sababu venue tunayotumia ndio ile ile tunatumiaga hata Cheka Tu. Kwa hiyo ukimwambia ana support, yani yuko very supportive. Kisoli pia naona wametuposti na jana. Kwa hiyo wanapenda, si utamaduni ni ule ule. Itakuwa ajabu sana kama watakuwa na vinyongo kwenye jambo kama hili. Tutawashangaa sana na tutaondoka.
kwa nje huko wanatusupport. Yeah.
Hatujui kwa ndani sasa.
Hamuoni mnagawa mashabiki sasa wa hizo timu zenu kwamba wale ambao wametengeneza platform wakakusanya watu na nyinyi mlikuwa mjulikani mkajulikana kupitia wale wale watu, na sasa hivi mnaanza kuwachomoa wasio wanaenda kwenye Cheka Tu wala kwenye Watu Baki, waanze kwenda kwenye vitu vyenu nyinyi mlivyoifanya, kwa sababu pale kuna mtu anakuja anawaangalia watu sita lakini anampenda Eliud, na pale kuna mtu anakuja anaangalia watu wengine sita Watu Baki, lakini anampenda
Mm. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Kipotoshi. Yeah. Yeah.
Sasa ile vipi hiyo?
Yes.
Okay, hatugawi mashabiki kwa sababu sisi hatufanyi siku moja na hizo event platform zingine.
Mm.
Sisi tunafanya tofauti na wao. Kwa hiyo na mashabiki wa stand up ni wale wale tu ambao wanaenda Cheka Tu, ambao wanaenda Watu Baki.
Yes. Yeah.
Sisi kama tumefanya hivi show ya Watu Baki, wao wanafanya tarehe 26 na mimi nitakuwepo tena Watu Baki. Kwa hiyo mtu atakuja tu.
Anaingia.
Hatugawi mashabiki, mashabiki ni wale wale na wanaokuja kwenye show zetu na watakuja. Kwa sababu kuna siku Cheka Tu na Watu Baki wanafanya siku moja lakini wote wanajaza.
Moja. Yeah.
Labda hiyo ndo mngesema tunagawa mashabiki kwa sababu tunafanya siku moja, lakini sisi tunafanya tofauti na show yetu yani ambazo ni show mama zile kabisa.
Moja. Na pia tunafikiri mzazi mzuri ni yule anayemruhusu mtoto aondoke nyumbani.
Lakini mimi siondoki.
Zikaibuka kauli ya kwamba madogo wana tamaa au madogo wanamuiga John Master.
Eh.
Master mwanzilishi wao wana
Sasa Joe Master yes amefanya mwaka huu, si tulianza mwaka jana. Si tushafanya Waisa hii ya pili.
Shafanya Waisa, nimefanya special.
Huyu amefanya special yake. Kwa hiyo sio kitu, yani hizi ni kama album kwa wasanii. Yani leo hii unapofanya comedy, huyu akifanya special yake ni proud kwa yule aliyekufundisha. Kwa hiyo mimi nafikiri Koi kama atakuwa anataja list ya watu ambao wanamfanya awe proud, akipendezwa anaweza kawa ananitaja pia mimi, kwa sababu sasa hivi ametupa nafasi, tunaweza tukakaa huku wawili, huyu ofisi yake ikamtaja, na wote hawa ni zao lile lile. Kwa hiyo sisi tunafanya kitu ni kile kile. Nia yetu ni comedy bongo iwe biashara na watu tutengeneze hela. Yeah.
Na swala la tamaa hapana.
Na hata kama tunazo hatuwezi kusema.
Yeah. Kwa sababu hamna mtu ambaye hataki hela, lakini unataka kwa njia halali.
Yeah.
Hata kama tunazo kwamba tuna tamaa.
Hatuwezi kusema. Yeah. Matendo tu.
Kweli.
Yeah. Asanteni sana jamani, tunawashukuru.
Asanteni sana.
Tukutane pale Millennium Tower tarehe 19 kuanzia saa 1 kamili usiku. Waisa Comedy Show, we love you.
Lakini tuwakaribishe pia na waandishi wa habari waje kucheka.
Waandishi wa habari pia karibuni kwa ajili ya kucheka pale mlangoni. Nafikiri mtakuwa mnaonesha tu kamera au watu hapa tiketi.
Tutawapa tiketi tu pale.
Karibuni sana jamani, tunaheshimu mchango wenu. Welcome pale guys, tunawapenda sana. Asante.